Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali huwa inaainisha mapungufu mbalimbali. Kama tulivyoona kwenye ripoti yake ameainisha, kwa mfano amesema jeshi la polisi wamegundua limetumia zaidi ya bilioni 16 kwa kununua sare za polisi ambazo hazipo. Hiyo ni moja ya kasoro wameiona, ni audit kweli hiyo. Lakini pia anaeleza ya kwamba wamebaini Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilitumia zaidi ya milioni 47.5 kununua gari aina ya Nissan, lakini imesajiliwa kwa jina la mtu. Hizo ni audit queries. Na mambo mengine, wamebaini Chama cha Mapinduzi hakijalipa pesa nyingi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Hizo zote ni hoja za kiukaguzi ambazo wao wamegundua. Ripoti hii huwa na hoja nyingi pamoja na mapendekezo kutokana na kile ambacho wamekigundua. Ripoti hii inapowasilishwa bungeni na waziri wa fedha au naibu waziri wa fedha, akisha ipeleka bungeni, spika huichukua na kuzikabidhi kamati hizi tatu za bunge, kamati ya PAC, LAC pamoja na Parastatal Organizations Accounts Committee. Na ndiyo maana Watanzania tunashuhudia ripoti hii inapokabidhiwa bungeni haianzi kujadiliwa na wabunge wote. Sijui kama tumeshawahi kujiuliza kwa nini ripoti hii inapopelekwa bungeni, siku ile waziri anapoipeleka haijadiliwi, yani wabunge hawaanzi kuijadili na kutoa mapendekezo. Ni kwa sababu ukianza kuijadili ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kabla haijaenda kwenye oversight committees, una uwezo wa kuwahukumu watu na kuchukua hatua ambazo kimsingi si sahihi na hazireflect hali halisi iliyopo ndani ya taasisi husika. Spika anaipeleka ripoti ile kwenye kamati hizi tatu. Ukisoma kifungu cha 38 na kifungu cha 40 cha sheria ya Public Audit Act namba 11 ya mwaka 2008 inaelezea utaratibu mzuri sana unaotakiwa kufuatwa na unaofuatwa ili kuhakikisha ya kwamba kila mmoja anapata fursa ya kujitetea na kuelezea hali halisi ya nini kilichopo katika taasisi yake kwa kulinganisha na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sheria inasema baada ya ripoti hizi kukabidhiwa kamati hizi tatu, kamati hizi zitajadili kwa kina ripoti hizi na zitafanya mahojiano na wadau mbalimbali na wahusika. Kwa mfano, kunapokuwa na audit kweli, hoja ya kiukaguzi ya kwamba jeshi la polisi limetumia zaidi ya bilioni 16 kununua sare, kwa sababu mdhibiti wa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anasema mpaka wanaandaa ripoti yake walikuwa hawajapata nyaraka zozote zinazothibitisha matumizi ya hizi fedha kama kweli zimenunua hizi sare. Sasa kamati kwa mfano ya PAC inapokaa na kupokea ripoti hii, sheria inasema itafanya mjadala pamoja na kusikiliza hearings mbalimbali katika sessions mbalimbali kujadili ripoti hii. Inachofanya, itawaita wataalamu kutoka ofisi ya ukaguzi ya taifa, the Public Audit Office. Itawaita na watendaji wa ofisi au taasisi ambazo zimekutwa na mapungufu na kuna hoja mbalimbali za kiukaguzi. Sasa kwa nini zinawaita hawa? Kwa sababu kamati ile ya bunge ndiyo mwamuzi wa hii ripoti ya CAG pamoja na kusikiliza upande ambao umeshtumiwa au umeonekana ya kwamba haujatimiza majukumu yake vizuri. Kwa hiyo watendaji hawa wa hizi taasisi na watendaji wa serikali mbele ya ile kamati watakuwa na wanakuwa na jukumu la kuelezea kwa kinaga ubaga na kutoa nyaraka zinazohusika dhidi ya malalamiko ama ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na wataalamu wa CAG wanakuwepo pale kuelezea na kusaidia kamati kuweza kufikia kwenye hitimisho zuri kabla ya kupeleka ripoti yake bungeni. Sasa lengo la kuitisha pande zote mbili hizi na kufanya hearings ndani ya hizi kamati ni kuhakikisha ya kwamba serikali ama bunge halitoi maazimio ya mtu yoyote yule kuwajibishwa kutokana na hii ripoti bila kumpa haki ya kusikilizwa.
Na ndio maana nimesema sio sahihi kutumia ripoti hii na kuanza kushtumu na kuhukumu na kutolea vidole taasisi mbalimbali au na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Ni mpaka pale pande zote mbili hizi zinapoitwa kwenye kamati hizi tatu na kutoa ufafanuzi wa kina juu ya hoja za kiukaguzi. Na sheria inasema kamati hizi zikishapokea hoja za pande zote mbili, wakati mwingine wataalamu wa CAG mara baada ya kupokea majibu au na ufafanuzi kutoka kwenye taasisi za umma hukubali kuziondoa baadhi ya hoja za kiukaguzi. Zile hoja ambazo viongozi wa taasisi za umma watakosa majibu yake na ushahidi wake, hoja zile zinabaki. Na zinapobaki, sheria inasema kamati hizi tatu huandaa ripoti yake pamoja na mapendekezo yake, na ndipo zinakwenda ripoti hizo kusomwa bungeni. Zinaposomwa bungeni, ndipo bunge wakati mwingine huzijadili sasa zile ripoti na kutoa mapendekezo na maelekezo kwa serikali ya kwamba nini kiweze kufanyika kutokana na ripoti ambayo bunge imeletewa na kamati zake tatu mara baada ya kusikiliza upande wa CAG na kusikiliza upande wa serikali. Ndugu zangu, niseme mjadala ambao unaendelea, na nimesikia na nimeona kwa baadhi ya vyombo vya habari wanasema ufisadi mkubwa bado upo kwenye serikali ya JPM, na wanakuja na hiyo conclusion kwa sababu ya kuisoma ama kusikiliza ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kukuja na comments za namna hiyo, mimi nazisema zimekuja kabla ya wakati. Tunasema ni premature comments, kwa sababu ripoti sahihi ya hali halisi, ripoti sahihi juu ya hali halisi inatolewa na kamati za bunge za PAC, LOC na Parastatal Organizations Accounts Committee. Ripoti hizo ndizo huonyesha uhalisia kwenye taasisi na mashirika mbalimbali ya umma, kwa sababu ni ripoti ambayo hutolewa mara baada ya kamati hizi kusikiliza pande zote mbili za CAG pamoja na watendaji wa serikali. Kwa hiyo ndugu zangu, ni waombe wa Tanzania ya kwamba wale ambao tumeanza kutoa shutuma na lawama mbalimbali kwenye vyama vya siasa, tujipe muda, tujipe muda na tujenge tabia ya kuruhusu upande mwingine kutoa taarifa yake kwa kina, hasa kwenye kamati hizi za bunge. Na baada ya kusikiliza pande zote mbili, kamati ya bunge huja na mapendekezo na maagizo kwa serikali ya kwamba nini kifanyike. Serikali yetu ni serikali ambayo inafanya kazi kubwa na iko wazi, hasa serikali ya awamu ya tano, katika mapambano dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa fedha na mali za umma. Nina uhakika ya kwamba mara baada ya vikao vya kamati hizi tatu, oversight committees za bunge, wale wote waliohusika na ubadhirifu na watakaokutwa kwa uhalisia kabisa baada ya kamati hizi kusikiliza pande zote mbili ya kwamba wamefuja fedha na mali za umma, ninaamini hatua kali sana zitachukuliwa dhidi yao. Na watu wa namna hiyo wanaofuja fedha na mali za umma hawapaswi kuonewa huruma hata kidogo, wala kutetewa na mtu yoyote yule, ili mradi imethibitika ya kwamba wamehusika katika kufuja fedha na mali za umma.